Pendwa mtazamaji wetu na msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu, tunaingia katika sehemu ya pili ya kuangalia tiba ya uchungu, ya kwamba ni msamaha. Msamaha ni tiba ya uchungu. Na leo ninatamani sana tutafakari sehemu hii ya pili, neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 na 21. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji wetu, tunaangalia sehemu ya pili ya maisha ya mtu ambaye ana uchungu. Kitendo cha kuwa na msamaha, unakutana na tiba ambayo si ya kawaida katika maisha ya kibinadamu. Kwa akili za kibinadamu, kusamehe mtu aliyekukosea sio kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu kwa mtu ambaye amekujeruhi kuna maumivu makali sana, kuna majeraha yasiyokuwa ya kawaida. Ila ninaomba uelewe, kusamehe wale waliotukosea ni muhimu, kama sio lazima. Ukitaka kwenda hatua moja mbele, amua kusamehe. Amua kusamehe. Tendo hili linaongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Yako majeraha ambayo yanaletwa na msononeko wa maisha ya kawaida. Kwa mfano, kuna watu wameendekeza ulevi, kuna watoto kuwa mwiba katika familia na katika maisha, kuna wengine wanashindwa kujali familia zao, wengine wameshindwa mitihani, wamefeli, wengine wamekutana na misiba, wengine wamekutana na mapito magumu, wengine wamefilisika, wengine wamefilisiwa, wengine wamejisikia kukata tamaa, wengine wana hatia katika maisha. Lazima kusamehe. Majeraha haya yanaleta msuguano wa moyo kiasi kwamba tendo la msamaha linakuwa gumu. Tendo la msamaha linatonesha moyo. Moyo unalalamika, moyo unanung'unika, moyo unahangaika. Siku zote tuwe na macho ya kuweza kuona kufika hatua ya kusamehe, maana kusamehe ni tiba. Baadhi ya majeraha yanatokana na mipango kutofikia malengo yake. Baadhi ya majeraha yanatokana na matokeo yaliyo nje ya uwezo wetu, kama vifo, ukame, mikopo sugu, mikopo mzigo. Majeraha haya yanaiba amani ya watu, yanaathiri msamaha na kuonekana kuwa mgumu. Baba yake mwana mpotevu, ni kukumbusha mambo hayo, ni mfano wa kuigwa. Hakuruhusu majeraha yaendelee kutonesha moyo wake, bali alichokifanya, alimsamehe mwanaye. Achana na historia ya uharibifu, kusema kwa ugumu wa kusamehe na kusahau. Watu wanasema, wengine baadhi wanaandika hata wosia feki, wanasema nikifa huyu mtu asirudi, wala asiweke udongo, asilete sanda na vitu vingine vya namna hii. Nyakati hizi visasi vimeharibu maisha ya watu wengi. Mungu si mnafiki kama sisi wanadamu tulivyo kushindwa kusamehe. Akikusamehe anasamehe na anasahau kabisa. Hebu tuige mfano kwa Yusufu. Yusufu ambaye aliwasamehe ndugu zake. Hatuoni popote anawalaumu ndugu zake. Hatuoni mahali ambapo anang'ang'ana na Potifa wala mke wake Potifa kwa maisha ambayo yamekuwa ya shida. Hakuwalaumu wafungwa wenzie. Biblia iko wazi. Wakati alipokuwa gerezani, kuna wafungwa wawili aliwatabiria. Mwingine akamwambia, nimeota juu yako, wewe utafunguliwa na utakuwa mnyweshaji wa mfalme katika nyumba ya kifalme, unikumbuke. Miaka 2 na miezi 6 hakumkumbuka, lakini akamsamehe. Mke wa Potifa ametengeneza vitu vya ajabu mpaka akamwingiza gerezani, alimsamehe.
Hebu chukua hatua ya kusamehe. Kuna watu wametujeruhi, chukua hatua ya kusamehe. Kuna watu wametuudhi, chukua hatua ya kusamehe. Kuna watu wametukera, chukua hatua ya kusamehe. Ukisamehe, Mungu anakutengenezea jambo la ushindi ndani yako. Kuna watu wameshindwa kufika kwenye malengo kwa sababu ya kutokusamehe. Ni maombi yangu kwa Bwana, unaposikia neno hili, nenda mbele za Bwana, iwe ni kumwendea moja kwa moja au ni kuachilia, ili uwe na roho ya uvumilivu na ustahimilivu ndani yako. Usikae na mzigo usiokuwa wa kwako. Natamani kuomba na wewe katika muda huu, ukienda pamoja nami katika maombi haya, nina imani Mungu atakufungua, ataachilia vifungo vilivyofunga moyo, vilivyofunga nafsi, vilivyofunga mtazamo. Maisha yako usibebe watu, usibebe watu, beba neno la Bwana, ndilo lenye ushindi ndani yako. Hebu twende kuomba mbele za Mungu katika majira haya. Nina imani Mungu atakutengenezea kitu kipya ndani ya maisha yako ukiendelea kuamini. Nenda nami katika maombi haya. Tuombe. Mungu mwaminifu, Baba wa milele, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako. Kuna watu wametujeruhi sana, tulitakiwa kufika mbali, wametuzuia hata scholarship za kwenda masomoni, wamezuia mishahara yetu, wengine wametuharibia hata kesho yetu, tunaangalia tunaona, wametutamkia maneno, na yamkini hata msikilizaji wetu katika majira haya, na yeye kuna watu ambao walimtamkia hautaolewa, hautazaa, hautajenga, hautaimarika, hautasoma, hautafaulu. Haya yote yameleta msononeko katikati ya maisha yake. Mungu, ninakusihi neema yako na upendo wako viambatane pamoja naye katika majira haya tunapoomba, ukaachilie kile kifungo kilichomfunga. Tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu ukapite ndani yake, akapate amani nafsini mwake. Biblia inaeleza amani unayotoa wewe Kristo sio amani kama tunayopewa hapa duniani. Nami namwombea amani inayopita ufahamu wa akili za kibinadamu, imlinde na kumuhifadhi tangu sasa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akulinde, Mungu wa mbinguni akutunze. Ninakutangazia amani sio ikiwa ya mwanadamu, bali amani ya rohoni ambayo ni ya mbinguni. Amani ya mbinguni ni amani iliyo safi, ni amani imara, ni amani yenye ushindi, na ukapokea hiyo katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki tangu sasa na hata milele. Amen.